Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nikualike tena katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, mahala ambapo tutaendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo au kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na kabla hatujaendelea, nikualike sasa tuombe ili Mungu atuongoze tunapokwenda kulitafakari neno lake. Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kwa fursa uliotupatia ya uhai hata sasa. Tunapoendelea kujifunza neno lako la uzima, uendelee kutusaidia na Roho wako atuongoze kwa jina la Yesu, amina. Pendwa, tunapokuwa tunaendelea kujifunza kutoka katika ile sura ya 9 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni sura ambayo tuliona ya kwamba inazungumzia juu ya kuinuka kwa Uislamu, na ni mpango wa Mungu kwa sababu ulimwengu wa Ukristo ulikuwa umekwenda mbali kiasi ambacho Ukristo ulikuwa umepotoshwa kutoka kwenye njia zake. Na kwa kuwa Mungu amekuwa akituma watu wa kutegemeza namna na mbinu nyingi za kutegemeza Ukristo, maana shetani tangu mwanzo wake alikusudia ya kwamba aangamize Ukristo, lakini Mungu amekuwa akiingilia kati. Na tukaona tunaendelea kujifunza juu ya baragumu 7 ambazo ni mbingu kuingilia kati kusimamia neno lake lisiharibiwe na kusambaratishwa duniani. Na sasa tunapokuwa tunajifunza juu ya sura hii ya 9, tunaangalia wajumbe wengine wanaotumwa kuingilia kati, kurudisha nyuma nguvu za adui wa Mungu wanaorudisha nyuma kazi yake takatifu ya kueneza Injili kupitia kwa Yesu Kristo, kwa maana ya Ukristo. Na mbinu mbaya kabisa ambayo tumeiona katika sura hii na sura zilizopita, hasa sura ya 8, ni kwamba shetani alitafuta mbinu nyingine ya kufanya Ukristo usiwe katika uhalisia. Akachukua uongo akauchanganya na ukweli kuhusu Ukristo, na Ukristo ukapoteza maana yake. Kwa njia hiyo, hata wale waliokuwa wanaujua Ukristo, wale waliosoma vizuri wakaelewa, walipouona sasa Ukristo uliopo kwa wakati huo, tukaona ya kwamba wakaamua kuachana na Ukristo na kuona kama sio dini inayomhusu Mungu. Lakini ni baada ya kuwa shetani kupitia mawakala wake amechanganya ukweli na uongo. Tumekuwa tukijifunza katika sura hii ya 9, hala ambapo tuliona nyota ikianguka kutoka mbinguni, na hii nyota ndio inayotajwa katika sura hii ya 9 kama kuinuka kwa dini mpya iliyokuja kusaidia Ukristo baada ya kuwa umechanganywa kiasi ambacho haueleweki. Na sio kusaidia kwa maana nyingine, lakini ni vile Mungu ana fimbo nyingi na ana kila kitu, kila wakati ana namna ya kukabili. Na ukisoma lile fungu la 15 hadi fungu la 11 kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita, utaona fungu la 5 linasema walipewa amri ya kwamba wasiwaue bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa kwa nge. Ukisoma kuendelea utaona jinsi ambavyo hata wanadamu walipata mateso lakini hawakufa. Na kifo tulichoona hapa sio kifo cha kufa kama mwanadamu anavyokufa au mnyama, lakini ni ile hali ya kuwatesa, kuwasumbua, utawala uliokuwa umeinuka wa kanisa na serikali ya Kirumi uliokuwa umeharibu na kuingiza mambo yasiyostahili katika Ukristo. Ibada za sanamu zikainuliwa, misamaha kupitia vyeti vya msamaha na ibada kwa wanadamu badala ya kwa Mungu. Vitu hivyo vikawa vimechanganya Ukristo kiasi kwamba ukaonekana kama sio kitu, na ikawa ni njia ya kufaulu sana ya shetani ya kuondoa uhalisia wa Ukristo. Leo tutaendelea kujifunza sehemu ya mwisho ya sura ya 9, Na tunapoelekea kuhitimisha hii sura ya 9, nitakukumbusha ya kwamba Uislamu unapoinuka chini ya Mtume Muhammad, unalenga unaposimama unaanza kupambana na ibada ya sanamu iliyokuwa imeenea duniani kwa jina la Ukristo. Na historia inaonyesha ya kwamba hata baada ya Muhammad kufa mwaka 632, aliyemrithi alikuwa anaitwa Abubakari, ambaye aliwakusanya makabila ya Kiarabu ili kuendesha vita au kuviendeleza vita vilivyokuwepo, na aliamuru wafuasi wake kuheshimu imani za watu wale waliokuwa wanazishika kwa uaminifu amri za Mungu. Na tangu kuinuka kwa Uislamu iliwapasa watu wake kuadhibu wale watu ambao walikuwa wanafanya ibada ya sanamu. Lakini watu waliokuwa wanazishika amri za Mungu na watu waliokuwa wanamheshimu Mungu wa mbinguni peke yake, ingawa ni wachache na walikuwa wametengwa na jamii na walikuwa watu ambao wanaishi kwa hofu, hao ndio ambao Abubakari aliyemrithi Muhammad aliamuru ya kwamba wasisumbuliwe. Na ukisoma kwenye vitabu vya historia, Abubakari aliamrisha maaskari wake kufanya yafuatayo. Alisema, msiuchafue ushindi wenu kwa damu ya wanawake, yani kwa kuwaua wanawake au watoto. Msiharibu mitende wala kuchoma mashamba yoyote ya nafaka. Msikate miti ya matunda wala msifanye uharibifu juu ya mifugo, isipokuwa wale mtakao waua kwa chakula. Kadri mtakavyoendelea mtawakuta baadhi ya watawa ambao wamejitenga na kuishi katika nyumba za watawa, wakiazimia wenyewe kumtumikia Mungu. Hivyo msiwasumbue wala msiwaue wala kuangamiza makazi yao. Na mtakuta aina ya watu wengine walio wa sinagogi la Shetani, walionyoa utosi wao. Hakikisheni mnapasua vichwa vyao na msiwape nafasi mpaka ama wamegeuka kuwa Waislamu au walipe ushuru. Haya ni maneno ya Abubakari aliyemrithi Muhammad baada ya kuwa amefariki mwaka ule wa 632, alipokuwa anaendeleza hiyo dini ya Kiislamu, dini ya Uislamu, ambayo Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Yaani watu walikuja kugundua ya kwamba unyenyekevu umepotea duniani kiasi ambacho sasa hata ibada ni za kuharasi, hata ibada ni za vitisho. Ya Uislamu unapoinuka unainuka na dhana ya unyenyekevu. Sasa nasema mtakapokuwa mnapambana katika vita hii, hakikisha ya kwamba hamuwadhuru wale watu wanaozishika amri za Mungu kama zinavyoelekezwa. Utakumbuka ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi kilichopita nikwambia ya kwamba Waarabu wa Mashariki ya Kati pamoja na Wayahudi ni watu waliozaliwa na baba mmoja na ni watu waliofundishwa chini ya baba mmoja kwa muda mrefu, ingawa kwa sababu ya muda mrefu kutengana na ilifika mahala na upotovu ukaingia, ndio maana ya lile shimo la kuzimu. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa na sehemu ya nuru ambayo haikupotea, hasa juu ya vitu najisi kama wanyama najisi. Waliwachukia nguruwe, walichukia wanyama wale ambao Biblia inasema ya kwamba hawafai kwa kuliwa. Lakini pia walichukia ibada ya sanamu tangu mwanzo, maana hiyo sio kitu walichokizoea. Kwa sababu hiyo Abubakari anapoinuka anatangaza ya kwamba wale watu ambao wanazishika amri za Mungu japo kwa uficho na kwa kutafuta namna ya kutokuonekana, lakini mtakapowakuta kwenye nyumba zao za utawa msiwaangamize wala msiwafanyie chochote. Na wale wote ambao mtakuta wana nia ya kumwabudu Mungu wa mbinguni waheshimuni. Ila mtakapoendelea mtawakuta watu wa sinagogi la Shetani, hao ndio mtawakuta wamenyoa vichwa vyao na kwa namna isiyo ya kawaida, madenge na makadhalika. Na anasema ya kwamba hao muhakikishe mnapasua vichwa vyao na kuwalazimisha aidha wao Waislamu au watozwe ushuru, maana walitamani kusimamisha serikali. Kwa sababu mateso haya yalipoendelea na usumbufu ulipoendelea kwa muda mrefu, ilifika mahala unaposoma sasa kuanzia sura ya 9 na kuendelea, utaona sura ya 9 kuanzia fungu la 12, maneno tunayoendelea kujifunza ya mwisho katika sura hii yanaonyesha ya kwamba baada ya kipindi hicho cha Abubakari aliyetangaza ya kwamba watu ambao wana muhuri wa Mungu wasisumbuliwe, walindwe, watunzwe. Na muhuri wa Mungu kama tulivyojifunza ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 7 na kuanzia fungu la kwanza na kuendelea, utaona ya kwamba muhuri wa Mungu ni siku ya ibada iliyokuwa imepigwa marufuku kuanzia ule mwaka wa 538, lakini dola hii inapoinuka, watu hao wanapoinuka, wanajaribu kuwarudishia uhuru wale watu wanaonyang'anywa ibada ya uhuru. Na ukisoma pia kitabu cha Ezekieli sura ya 9, ilitabiriwa kwamba muhuri wa Mungu ni kitu cha muhimu katika vipaji vya nyuso za watu wa Mungu, na wote watakaoonekana ya kwamba hawanao kwenye vipaji vya nyuso zao, hao waliangamizwa. Na hata wakati wa mwisho unaotarajiwa ni miongoni mwa watakaoangamizwa. Ukisoma kitabu kile cha Ezekieli sura ya 9 ukaanzia lile fungu la kwanza na kuendelea. Leo tunaendelea na fungu la 12 ambalo linasema, ole wa kwanza umekwisha kupita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. Na fungu la 18 anasema, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale wa malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nikasikia hesabu yao. Fungu la 17 anasema, hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao, na dirii kifuani kama za moto na samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Na fungu la 19 anasema, kwa maana nguvu za hao farasi ni kama vinywa, ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa nao wanadhuru kwa hiyo. Kama tunavyoendelea kujifunza, ole wa kwanza ulikuwa ni ole wa kutesa mawakala wa shetani waliokuwa wamehodhi Ukristo, lakini sio tu kutesa na kuwasumbua kiasi ambacho walifika mahala wakapoteza nguvu. Wakapoteza nguvu. Tuliona katika somo lililopita kwamba tangu Julai 27, 1299, Waislamu walikuwa wanaibuka na kwenda huku na kule wakisumbua dola ya serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa imeuharibu Ukristo, ilikuwa imeutafasiri vibaya Ukristo, ilikuwa imeuhodhi Ukristo na kuondoa uhuru wa dini. Maana kama tulivyoona ni kwamba tangu ule mwaka wa 538 pembe ndogo ilivyotabiriwa kutawala duniani, ukweli ni kwamba uhuru wa ibada uliondolewa na watu wakatakiwa kuabudu kulingana na maelekezo na mawazo ya kibinadamu, wala si kwa maelekezo ya Mungu. Sasa ule ole wa kwanza wa usumbufu umepita, na anasema ya kwamba ole wa pili unakuja, ole wa pili unafata, lakini pia kuna ole wa tatu. Hizi ole ni miongoni mwa wale malaika saba wanaopiga baragumu, na Na tutajifunza ole watatu tukiwa tunarudia tukiwa tunasoma sura ya 11 ya kitabu cha Ufunuo. Lakini ole huo wa tatu umezungumzwa kwa kina katika ile sura ya 8 tuliyojifunza, tukaona wakati Mungu analeta maangamizo duniani kutakuwa na kimya isiyo ya kawaida ya huzuni ya mwisho kwa Mungu kwa wanadamu waliomkataa, lakini itatanguliwa na shida na mateso na vurugu za kimataifa. Sasa ole wa pili unaotangazwa na malaika wa sita, ole huu unatangazwa ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa hii sura ya 9 kuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati. Katika mwaka 1449 uliokuwa mwisho wa ile miaka 150 kama tulivyojifunza, miaka iliyoanza Julai 27, 1222, malaika wa sita alifungua kizuizi kilichokuwa kimezuia Uislamu kuteka ufalme wa mashariki uliokuwa wenye utajiri na nguvu. Kumbuka hii miaka 150 iliyopita katika mwaka 1000 iliyopita katika mwaka 1449 uhuru wa ufalme wa Ulaya ulipotezwa. Kipindi hicho utakumbuka tulijifunza ya kwamba wafalme wa Kirumi walidhoofika na kupoteza nguvu zao za utawala. Maana wakati mfalme Yohana alipofariki Oktoba 31 mwaka 1448, ndugu zake ili waweke mfalme mwingine, ndugu zake kwa unyenyekevu waliomba idhini kwa sultani wa Uturuki ili wamchague ndugu yao mkubwa kutawazwa kama mfalme mpya katika Januari 1449. Na hilo linathibitisha kihistoria kuwa ni utawala wa Kirumi ulikuwa umekiri kuwa uhuru wa kufanya wapendavyo ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo ole wa kwanza ulikuwa ni kuhangaisha na kusumbua, na waliinuka wakiwa na nguvu na uwezo mwingi wa kutumia nguvu kutafuta utawala. Na hivyo njia sasa, baada ya kuwa utawala wa serikali ya Kirumi umejisalimisha mikononi mwa sultani wa Uturuki ambaye alikuwa anaongoza huu Uislamu nyenyekevu ulioinuka duniani. Anasema ya kwamba baada ya kuwa umejisalimisha, hiyo ikawa ndiyo njia iliyofunguliwa kwa sultani kuendesha vita vya ushindi katika Ulaya yote. Na mwaka 1453 baada ya Kristo, kuta za mji maarufu sana uliokuwa unaitwa Constantinople yani kwa sasa unaweza kwenye historia ukauita Istanbul. Ni mji ambao ulikuwa maarufu na ulikuwa na kuta imara, ndio mji uliokuwa ngome ya utawala huo wa Kirumi. Lakini na mwaka huo 1453 hiyo ngome iliyokuwa inastahimili mashambulizi ya majeshi mengi, kwa mara ya kwanza kabisa hawa Waturuki wa Ottoman walitumia mizinga mipya, wakatumia yenye nguvu na mikubwa, wakatumia baruti, wakatumia silaha za bunduki, wakabomoa kuta zile na zikaanguka. Na kitendo cha kuanguka kwa kuta hizo kikaleta maangamizo makubwa. Wakiwa wanatumia hizo baruti na mizinga na mizinga walihakikisha ya kwamba wanaondoa huo ulinzi uliokuwa umedumu kwa muda mrefu kama dola kama himaya ya dola hiyo ya Kirumi. Na kitendo hicho kikafanya anguko hilo la hiyo ngome ya ambayo leo tunaiona kama Istanbul ikaruhusu mapambano ya sultani huyu wa Ottoman kuenea na kuenea katika Ulaya na kuleta maafa makubwa. Maana matumizi ya baruti na mizinga na bunduki Wakiwa juu ya farasi. Ndicho kile ambacho Yohana alikiona ya kwamba katika vinywa vyao kulikuwa kunatoka moshi, kulikuwa kunatoka moto, kulikuwa kunatoka pia na kiberiti, kama tunavyosoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 9 na lile fungu la 18 linalosema ya kwamba theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na kwa moshi huo na kwa kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Lakini ukirejea kwenye kile kitabu cha Ufunuo sasa sura ya 9 kuanzia lile fungu la 14 na hadi 15, anasema ile sauti ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue na malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Fungu la 15 nasema wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa ile na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kipindi hiki kinaturudisha katika unabii wa muda uliosetiwa na Mungu mwenyewe, kwamba muda ulikuwa umewekwa wa mwaka mzima, ukawa umewekwa wa siku, ukawa umewekwa wa mwezi, na kusudi lake ni kwamba huo ndio muda uliotengwa wakati wa vita hizo za Ulaya na vurugu zilizofanyika kwa ajili ya kutetea Uislamu, kuleta maangamizo karibu ya theluthi moja ya watu. Na wale malaika tunaowaona kwamba ni malaika wanne waliofungwa kwenye mto Frati, ni kielelezo cha majimbo manne ya utawala wa Waturuki wa Uislamu, yani Aleppo, Ikonia, Dameski na Baghdadi. Na sasa na unaposikia saa na mwezi na mwaka huo ni muda wa kiunabii ambao ufalme wa Uturuki wa Uislamu walipewa kutawala kwa uhuru. Kutawala kwa uhuru kwa maana ya kwamba ni kwamba walipojisalimisha hawa, hii dola ya Kirumi ya Mashariki ilipojisalimisha, sasa utawala wa Ottoman ulitawala kwa uhuru. Na ukiwa mfuatiliaji mzuri wa historia utagundua ya kwamba utawala wa Ottoman ni miongoni mwa tawala zilizo kustawi sana katika miaka hiyo ya 1229 mpaka 1449, lakini baada ya hapo ikapata nguvu zaidi mpaka 1400 kama 50 na kitu. Na hawa malaika ni yale majimbo yaliyokuja kustawi sana, miji ambayo utawala huu wa Ottoman ulikuwa ulistawisha na ikawa ndio ngome zake za kuimarisha na kuendeleza vita katika Mashariki ya Kati. Na unabii huu unaotajwa katika mafungu haya kwamba itakuwa kwa siku na mwezi na mwaka, ni unabii wa muda mrefu ukiwa na maana ile ile kama tunayojifunza tangu hapo nyuma kwamba Biblia inapokuwa inazungumzia swala la kiunabii, ukisikia siku moja inakuwa imesimama badala ya mwaka mmoja. Na ukisikia kama ni mwaka mmoja kwa mfano uliotajwa hapa, una siku halisi 360. Siku 360 ndizo zinazotajwa hapa kwamba mwaka mmoja. Sasa ukizichukua siku 360 ukazifanya kila siku inakuwa na mwaka mmoja, utagundua ya kwamba kinachotajwa hapa ni miaka halisi 360. Na ule mwezi mmoja kama tulivyojifunza kwenye somo lililopita, tuliona ya kwamba Biblia leo kuna miezi mingi, kuna mwezi wa siku 28, 29, 30, 31, lakini Biblia inatambua mwezi wa siku 30 kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na mafungu kadhaa tuliyoyasoma kama fungu la 21, fungu la 25 na kitabu cha Mwanzo sura ya 8 fungu la 4, tuliona ya kwamba hata Biblia ilivyohesabu siku zile ambazo hazikuwa za kiunabii za wakati wa gharika, miezi mitano inayotajwa iliishia kulingana na siku na mwezi wa siku 30 kama tulivyojifunza. Sasa Anaposema ya kwamba kwa siku moja, mwezi mmoja, na anastaja mwaka mmoja kiunabii, mwaka mmoja una siku 360, ni miaka 360. Na sio hivyo tu, mwezi mmoja unaotajwa una siku 30, kwa hiyo hizo ni miaka 30 mingine. Lakini anaposema siku moja, ana maana ya siku ya masaa 24. Siku ya masaa 24. Kwa hiyo hapo ni mwaka mmoja. Mwaka mmoja ndio siku moja. Ukichukua hiyo miaka 360 ukajumulisha miaka 30 inayotajwa kama mwezi mmoja, ukajumulisha pia na mwaka mmoja unaotajwa kama siku moja, lakini kwa kuwa ni unabii uliokuwa umeseti muda maalum wa kihistoria, ulitajwa mpaka saa moja. Sasa ukichukua saa moja ya ukaigawa kwa masaa 24, ikiwa siku moja ni mwaka mmoja, ukichukua mwaka mzima ukaugawa utagundua ya kwamba saa moja inayotajwa hapa ni siku 15. Na ukichukua hizo miaka hiyo iliyotajwa kiunabii ukaijumulisha yote, utapata miaka 391 na siku 15. Hizi ndizo siku au huu ndio muda ambao ulikuwa umewekwa maalum, umetengenezewa mazingira ya utawala huu wa Ottoman kibibulia, maana uliinuka kama utawala kiunabii. Kibibulia ulikuwa umewekewa muda huo wa kutawala kwa uhuru, na baada ya hapo maandiko yanaonyesha ya kwamba ilifika mahala sasa ikapoteza uhuru wake. Na kwa kweli ukichukua hiyo miaka ukaijumulisha pamoja utapata miaka 391 na siku 15. Sasa ukianza kuijumulisha, maana hii miaka inatakiwa ianzie pale ambapo miaka 150 imeishia. Ole wa kwanza ulikuwa ni ole wa kuwatesa bila kuwaua. Ole wa kwanza ulikuwa hata mwanadamu alitamani kupata mauaji hakuyaona. Ni watu waliotesa kama nge, ni watu waliotesa waliokwenda kwa wingi kama nzige. Lakini baada ya miaka 150 ambayo ilianza Julai 27 mpaka Julai 27 1299 mpaka Julai nyingine ya 27 1499, utagundua ya kwamba miaka hiyo inayotajwa hapo miaka inapoishia miaka 150 itaongezeka tena miaka 391 na siku 11 kwa utawala huu kuendelea kufanya kazi. Na ni kweli historia inaonyesha ya kwamba katika Agasti 11 1840, Agasti 11 1840, kwenye siku hiyo na mwezi huo na mwaka huo, sultani wa Uturuki wa Uislamu alipoteza uhuru wake, na aliupoteza uhuru wake wa utawala wake kwa kusalimisha mwenyewe kwa mfalme au mtawala wa Kimisri ambaye alikuwa wamepigana naye na akamshinda. Lakini wale watawala waliokuwa wa Ulaya wakijitegemea, nchi baadhi ya serikali zilizokuwa zinajitegemea zilipoona kushindwa kwa sultani, wakaamua kuinuka na kusaidia ili waokoe ardhi ya Ulaya isije ikachukuliwa na watu wa Misri. Kitu ambacho tunahitaji ukielewe katika siku hizi za kiunabii ni kwamba kwa kuwa historia inathibitisha, ilifika mahala watu wa kipindi hiki walioishi katika kipindi hiki, na wakati ambapo unabii huu ulifafanuliwa kwa jamii iliyowazunguka, watu wengi sana walimwamini Mungu na kurudi kuanza kufanya matengenezo kuendea Ukristo kama ulivyoandikwa ndani ya Biblia. Miaka hiyo ya 1840 ni miaka ambayo wana matengenezo waliinuka, na utagundua ya kwamba hata mwaka 1844 waliseti na muda ambao Yesu anakuja duniani. Hawakuwa wamekosea. Kama tulivyowahi kujifunza hapo nyuma, tuliona ya kwamba ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 asema 2023 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na bahati nzuri Biblia ilikuwa imeweka utaratibu huo vizuri.
Kisoma sura ya 9 ya kitabu cha Danieli mpaka na tarehe ya kuanza kwa hiyo miaka, maana siku 2300 tulijifunza ya kwamba siku inapozungumzwa kwenye Biblia ina maana ya mwaka mmoja, na siku 2300 ni miaka 2300 ambayo ilianza mwaka 457 baada tu ya mfalme wa Uajemi kutangaza kutengeneza upya Yerusalemu kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 9 kwamba itakapotangazwa ujenzi wa kuanza kuijenga Yerusalemu ndipo itakapoanza. Na kweli ilitangazwa na mfalme Artasasta akatangaza ya kwamba Yerusalemu ianze kujengwa, na ilipoanza kujengwa miaka hiyo ikaanza. Sasa wasomi kina William Miller waliorudi wakati huu wa uhuru wa kusoma Biblia wakasoma wakagundua ya kwamba mwisho wa miaka 2300 ni mwaka 1844, na wakadhani ya kwamba kinachotokea ni kuja kwa Yesu duniani kuitakasa dunia. Lakini Biblia inasema ya kwamba walikosea tu tukio la nini kinatokea, lakini muda walikuwa sahihi, maana hilo lilikuwa ni tukio la hukumu ya upelelezi kuanza mbinguni. Sasa kilichosaidia sana kuwepo na vuguvugu la mwamko wa kuanza kujifunza na kurudia Ukristo ni baada ya kuwa kumekuwepo na kipindi ambacho Mungu aliwainua hawa watu kusumbua na kuharibu nguvu za waliokuwa wamehodhi Ukristo na kuupotosha, ili kwamba watu wapate uhuru wa kujifunza Biblia. Na kweli kuanzia mwaka 1798 kulitokea uhuru mkubwa wa kujifunza Biblia, na ni mwaka ambao hata taifa la Marekani ambalo lilikuwa limeibuka hivi karibuni liliweka sasa utaratibu kwa wana matengenezo, watu wanaorudi kuifuata Biblia, ukaweka utaratibu na kutangaza ya kwamba nchi yao sasa haitakuwa nchi ya kukandamiza uhuru wa dini. Na mpaka leo utaona wanatangaza ya kwamba kwa Mungu wanaamini. Kwa hiyo uhuru wa kuabudu ukawa mwingi katika Marekani, ukawa mwingi katika nchi zote, na wana matengenezo wakaibuka tangu mwaka 1840, wakati huu ambapo ufalme wa Uturuki wa Ottoman walisalimisha utawala wao kwa huyu utawala wa Kimisri aliyewashinda. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikwambie tu kwamba sura ya 9 inatuonyesha jinsi nyingine ambayo Mungu alichagua kuingilia kati, kuutegemeza Ukristo, kuusimamia Ukristo. Unajua mbinu hii ilikuwa kama Mungu asingeingilia kati, ilikuwa inauharibu Ukristo kabisa, kwa sababu Ukristo ulifika mahala ambapo waliouona na wanavyousikia ulivyokuwa unasimuliwa au walivyousoma wakaelewa, walisema ya kwamba sasa huu sio Ukristo. Maana ibada sasa zilifanywa kwa wanadamu, wanadamu ndio wakaabudiwa badala ya Mungu wa mbinguni. Wanadamu wakawa katika ngazi za kiutawala za kanisa kiasi kwamba wanadamu wenzao wanakwenda kupiga magoti mbele yao wakiungama na wao wanawasamehe kwa kuwatamkia msamaha, kitendo ambacho Biblia haikiungi mkono. Lakini huo ndio wakati ambapo hata sheria za Mungu zilikuwa zimebadilishwa, zimetolewa kutoka kwenye utaratibu wa kibiblia na sasa zikawa zimeingizwa sheria za kibinadamu. Huo ndio wakati ambapo watu badala ya kuomba kwa jina la Yesu aliloelekeza mwenyewe kwamba mtaomba kwa jina langu, watu wakaomba kwa majina mengine yakiwemo majina ya mama yake ambaye maandiko hayaonyeshi mahala ambapo tunapaswa kuomba kwa jina lake. Hapo ndipo hata ubatizo ulipotoshwa na utaratibu wa msamaha ukapotoshwa, ukuhani ukageuzwa, watu wakawa wananunua hata vyeti vya msamaha. Kwa njia hiyo Ukristo ulikuwa umeharibiwa. Niliwaambia katika somo lililopita ya kwamba mtu mmoja mwanasiasa anaitwa Mahatma Gandhi wa India alipoangalia na kusoma Ukristo, historia ya Ukristo kwenye Biblia, akaelewa jinsi Kristo alivyokuwa, akawa ameuona Ukristo uliokuwa unaendeshwa katika kipindi hicho, akasema ya kwamba hapana, Ukristo mwenyewe ni mzuri na Ukristo wenyewe ni mzuri, lakini namna ya wale wanaodai kuwa Wakristo wamepotoka. Na ni kweli ulikuwa Ukristo umepotoka. Na hiyo ni moja ya njia iliyofanya Watu hata waliokuwa wameamini Ukristo wakaachana na Ukristo kwa kuupotosha. Ni kama mtu unapenda maji ya kunywa alafu mtu akaja akakuchanganyiamo pilipili. Ndio ni maji, yataonekana ni maji, lakini hutatamani kuyanywa maana ni machungu. Utaona afadhali hata usinywe kuliko kunywa pilipili iliyo chungu ndani ya maji yaliyochafuliwa. Ndivyo Ukristo ulivyofanywa. Uliingiziwa vitu ukachafuka kiasi ambacho watu walipoteza imani na Ukristo. Na utagundua ya kwamba kitabu hiki cha Ufunuo kwenye sura ya kwanza kabisa kimeanza kikionyesha jinsi ustawi wa Ukristo ulivyokuwa hasa katika Mashariki ya Kati, hasa kwenye nchi hii ya Uturuki ambayo leo ukienda huwezi kukuta hata 1% ya Wakristo. Ni nchi ambayo karibu nchi nzima ilikuwa ni ya Wakristo. Sehemu ndogo ilikuwepo, walikuwepo wapagani wasiomwamini Mungu, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni Wakristo. Ndio maana yale makanisa saba mpaka leo historia inaonyesha ya kwamba yapo. Ukienda kutafuta kanisa la Efeso watakuonyesha lilivyojengwa na nini. Ukienda kutafuta Sardi nalo lipo, mpaka lile la Laodikia. Makanisa yaliyopendekezwa na Yesu kama kielelezo cha kanisa lake katika historia, kwa maana ya kwamba vipindi vya nyakati, Efeso unatoka Efeso unaenda ili unatoka, yapo kule Uturuki mpaka leo. Na historia inaonyesha kwamba hata unapotembelea hapo unaelekezwa kwamba haya yalikuwa makanisa ya Kikristo. Leo sivyo yalivyo. Leo yapo kama makanisa ya historia, hakuna watu wanasali, yamebaki kama historia na magofu. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo ulipochafuliwa, sasa Uislamu ulipoinuka uliufuta, ukafuta Ukristo kwa maana ulikuwa umepoteza maana. Kwa hiyo njia moja mbaya ambayo shetani anaweza akaitumia kuhakikisha ya kwamba anamaliza imani ya Kikristo ni kuchanganya Ukristo na upagani, kuchukua mapokeo ya wanadamu na kuyaingiza kwenye imani ya Kikristo, kuchukua ukweli na kuchanganya na uongo. Hiyo ndiyo sumu mbaya kabisa ambayo inaweza ikaondoa Ukristo. Kwa hiyo unapoona unakwenda kinyume na kilichoandikwa, hata kama unadai kuwa Mkristo, unaweza kuwa umepotoka na ukawa umepoteza hata maana ya Ukristo. Maana hiyo ndiyo mbinu ya shetani anayoitumia kama silaha yake, na alipoipata hiyo alifurahi, maana kupitia mawakala wake wengi wamedanganywa kiasi ambacho wanapotea na kwenda mbali zaidi na mapenzi ya Mungu. Katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 9 mafungu ya mwisho, hasa lile fungu la 20 kwenda fungu la 21, yanayomaliza sura hii ya 9 ambayo tumekuwa tukijifunza juu ya kuinuka kwa Uislamu na makusudi yake, na tulianza kuona jinsi ambavyo Mungu hana mipaka ya kuwatumia watu. Na ukiona Mungu anatumia watu, anaweza akawatumia. Ni mfano wa mtu ambaye anaweza akatumia fimbo kuua nyoka, ni hiari yake kuitunza au kuitupa. Na usifikiri kwamba Mungu ana kikomo katika kuwatumia watu. Na unaweza ukashangaa hata watu wanaodhaniwa ya kwamba na wengine hawataokolewa, lakini Mungu atawatumia kuwasaidia wale watakaookolewa. Na Mungu anatamani watu wake wabaki kwenye Ukristo halisi, Ukristo unaoelekezwa na maandiko matakatifu. Ukristo bandia unaleta athari kubwa, maana unamfanya unakuwa hata ibada kamili mbele za Mungu haipo, na Mungu hafanyiwi ibada iliyo nusu. Kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 9 fungu la 20 na 21 anasema, na wanadamu waliosalia. Kwa kweli utaona theluthi ya watu waliangamia na wakati wa mateso na wakati wa vita, vita vilivyokuwa huko Ulaya Mashariki ya Kati ambako Ukristo ulienea. Sema ya kwamba waliobaki, yani wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo, kwa maana ya moshi, moto na kiberiti kilichokuwa kinatoka kwenye kinywa cha hawa askari.
Na hapo tumeona ya kwamba ule moshi na kiberiti ni hiyo mizinga na mioto, na kiberiti kinachotajwa pale ni hizo bunduki na risasi zake. Yohana kwa upeo wake wa wakati wake wa macho, yeye alikuwa anaona kwamba ni kiberiti, maana ni moto unatoka kwenye kinywa unawaka. Sasa anashangaa kuona kwamba moto unawezaje kuwaka kutoka kwenye kinywa, lakini manabii wengi ndivyo walivyoona, hasa kabla ya Biblia kuwafikia watu wengi, hata katika watu wa makabila mbalimbali na watu wa koo mbalimbali ambao walikuwa wanaonyeshwa maendeleo yatakayokuja. Utashangaa mfano kitu kama barabara kama hakijawahi kuonekana, watu wa awali walionyeshwa kama kamba itakayokuja. Watu wakafikiri ni kamba. Sasa kamba ndefu kiasi hicho itatoka wapi? Lakini Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kutakuwepo na barabara na juu yake zitatembea gari, wao wakawa wanaona kama ni wanyama, na juu ya anga wakawa wanaona ndege wanaruka na ndani yake kuna watu. Sio ndege wa kawaida hawa, wao waliwaona kama ndege wa kawaida katika njozi zao, lakini walikuwa wanaonyeshwa ndege halisi itakayokuwa inabeba abiria. Sasa na Yohana naye ndivyo alivyoona kwamba katika kinywa cha wale askari waliokuwa wanapigana vita kulikuwa kunatoka moshi, kulikuwa kunatoka moto, kulikuwa kunatoka na kiberiti. Lakini hayo ni maono kwa mtazamo wa uelewa wa kibinadamu. Ila historia inapo sasa tupeleka mpaka kile kilichotimiza mafungu haya, tunaona aha, kumbe ule moto, kumbe kile kiberiti ni yale mabomu, ni ile mizinga na ni ule moto uliolipuka na ule kile kiberiti, risasi zilizokuwa zinamiminwa. Na nikwambie kwa mara ya kwanza kabisa mwanadamu kutumia mizinga ni wakati huu wa utawala wa Ottoman. Kwa hiyo hata kama teknolojia imepanuka sana kiasi ambacho sasa mabomu yapo ya kutisha na ya ajabu, lakini hekima iliyopewa hili kundi lililoinuka kutetea Ukristo, sema ya kwamba ndio watu wa kwanza kutumia mizinga. Takumbuka ile ngome ya Constantinople ilikuwa ni ngome imara ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haijawahi kubomolewa, lakini walipokwenda na baruti, walipokwenda na mizinga, walibomoa ile ngome na watu wengi wakaangamia. Sasa fungu la 20 linasema, na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao. Hata wasisujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, na anasema zisizoweza kuona wala kusikia wala kwenda. Fungu la 21 anasema wala hawakutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati, wala wivi wao. Kwamba pamoja na kwamba dola hii ya Ottoman iliingilia kati Ukristo uliokuwa umechakachuliwa na kuingizwa mapokeo na kuingizwa tamaduni za watu badala ya kile kilichoandikwa ndani ya Biblia. Anasema ya kwamba pamoja na mahangaiko yote, mateso na mauaji yaliyofanyika, lakini wanadamu waliosalia, hata hawa waliokuwa wanatumiwa kupigana vita, hawakurudi wasome Biblia waone ya kwamba ukweli wa neno la Mungu kuhusu hili ukoje. Badala yake waliendelea mbele bila kuzitubia kazi za mikono yao. Kazi za mikono yao ziliendelea kuwa zile zile. Kwa mfano utaona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 utasoma nami hasa kwenye hilo fungu la 25. Utaona ya kwamba utawala huu ambao ulikuwa unasumbuliwa na kuteswa katika kipindi hiki kilichotajwa katika unabii ulikuwa umetabiriwa ya kwamba utabadili majira na sheria. Ukisoma ile fungu la 25 hicho kitabu cha Danieli sura ya 7 ni fungu ambalo tumelisoma mara nyingi, lakini nasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hizi zote Ni nyakati za kiunabii tumekwisha kuzifafanua, lakini anasema ya kwamba atabadili majira na sheria, kazi za mikono, yaani mwanadamu sheria za Mungu ambazo ameziandika kwa chanda chake. Soma kile kitabu cha Mwanzo cha Kutoka sura ya 31 na ile fungu la 18, nasomeka ya kwamba Mungu aliandika sheria zake kwa chanda chake, alifanya kazi ya kuandika kwa mkono wake. Lakini sasa ilifika mahala ambapo utawala huu wa pembe ndogo uliondoa sheria za Mungu na kuzibadilisha, na badala ya kuona kwamba Mungu anaonya ili wazitubie hizo kazi zao, hawakutubia hizo kazi zao, walisonga mbele na Ukristo uliopotoka, walisonga mbele na kuharibu na kusisitiza sheria walizokuwa wamezivunja. Lakini sheria za Mungu kama zilivyo kwenye Biblia zinapaswa zibaki kama zilivyo katika Biblia, na upaswi kuondoa moja au mbili au tatu. Maana kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na ile fungu la 8 tuliona ya kwamba anasema ukishika zote ukaacha moja umekosa juu ya yote. Usifikiri mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwamba shetani atakuja aondoe kile unachoamini chote, kwamba atakuja katika swala la kumwamini Mungu au katika Ukristo akuondolee ukweli wote. Atajitahidi kuondoa sehemu ya ukweli, hasa ile ambayo inamgusa sana Mungu. Kwa mfano, kama neno la Mungu linasema ya kwamba hizo sheria za Mungu ukishika zote ukaacha moja umekosa zote. Kwa hiyo akitokea ameondoa moja, amepotosha zote. Kwa lugha hiyo anasema ya kwamba hizo kazi za mikono hawakuzitubia. Hawakutubia kazi za mikono yao, waliendelea mbele. Na sio tu kazi za mikono ambazo hazikutubiwa, na hata sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena. Nazo utakumbuka ya kwamba wakati utawala huu unapoinuka, unainuka wakati Muhammad anainuka, shambulio lake linaelekezwa kwenye ibada ya sanamu, kwenye makanisa makubwa yaliyokuwa yametengenezwa na masanamu yamewekwa. Alianza na hilo. Laiti kama kungelikuwa na kufuatilia historia na kuisoma Biblia vizuri, watu wangekuja kugundua ya kwamba Mungu anakataa ibada ya sanamu. Lakini sasa maandiko haya yanatuambia katika sehemu hii ya mwisho ya kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 9 ya kwamba na sanamu zile za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena, hawakuzitubia, waliendelea. Yaani unajua Mungu anafyeka njia kwa ajili ya watu wake. Ndiyo, watu walioamua kuasi wataasi, lakini wale ambao Mungu wanatamani kumfuata Mungu kulingana na neno lake, ni kweli kwamba atawafyekea njia mpaka wafike. Ila wale walioamua kuasi, Mungu anasema ya kwamba atawapa na upotevu ili ikiwezekana na wale wengine watambue ya kwamba wamepotea. Haya maneno tunaweza tukayasoma kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa pili na lile fungu la 9, anasema hivi. Kianzia fungu la 9 anasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Na fungu la 10 anasema na katika madanganyo ya yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipokea ile kweli wapate kuokolewa. Anasema ya kwamba fungu la 11 anasema ya kwamba kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo wao, kwamba watu wale ambao wana nia ya kuokolewa, Mungu atawatetea kwa gharama yoyote, hata kama ni mtu mmoja, atamfiekea njia ya kuendelea kumwabudu katika ukweli. Lakini wale walioamua kupotea watapotea, maana Mungu anasema ya kwamba atawapa hata nguvu ya kupotea. Ndio maana hapa anasema ya kwamba hawakutubia, hawa watu hawakutubia ibada ya sanamu zao, wala sanamu za fedha, wala sanamu za dhahabu, wala za shaba, wala za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kwenda. Badala ya kuona ya kwamba aha, kumbe Mungu wa mbinguni hivi vitu havitaki, wao walizidi baada ya utawala huu wa Ottoman ambao ulitumwa kuhakikisha ya kwamba unarudisha nguvu za shetani nyuma kupitia mawakala wake. Badala ya hawa mawakala kufikiria na kutubu, waliendeleza taratibu hizo mpaka leo, na kitendo hicho kikafanya wapate nguvu za kuendelea kufanya hivyo, na Mungu yuko tayari kutoa nguvu kwa wanaopotea ili wapotee, na yeyote anayeona ukweli atajua kwamba hawa wamepotea. Lakini wakati akitoa nguvu za kupotea kwa hawa wanaopotea, anatoa nguvu na kufyeka njia kwa ajili ya wale wanaomwabudu, wale wanaotamani kumwabudu lakini wanaondolewa uhuru wa kuabudu. Asema ya kwamba Mungu anawapa nafasi ya kufanya hivyo. Na ibada ya sanamu tangu zamani, sio tu Muhammad aliyeibuka na wazo la kuzishambulia, lakini hata manabii wengi kwenye Biblia wamekataa ibada ya sanamu. Kwa mfano, unaposoma kwenye kitabu cha Habakuki, ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya pili, kitabu cha Habakuki sura ya pili, ukasoma kuanzia hili fungu la Habakuki sura ya pili, tutasoma nawe kuanzia hili fungu la 20. Habakuki sura ya pili nitasoma kuanzia fungu la 20, lakini kabla hatujalifikia hilo tuanze na fungu la 18. Fungu la 18 linasema hivi: sanamu ya kuchora yafaa nini? Hata yeye aliyeifanya ameichora. Sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo, yafaa nini? Hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema. Fungu la 19 anasema, ole wake yeye auambiaye mti, amka, aliambiaye jiwe lisiloweza kusema, ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha? Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha, wala hamna pumzi ndani yake kabisa. Na Mungu anakataza ibada ya sanamu hata kama inatengenezewa mazingira ya kuwa mwalimu, kwamba watu wajifunze Yesu Kristo kupitia sanamu ya Yesu Kristo. Hiyo Mungu amekataa. Hiyo sanamu ni mwalimu wa uongo. Biblia imesema kwamba ni mwalimu wa uongo, maana haina chochote, hata ikifunikwa na fedha, hata ikifunikwa na dhahabu, hata mti huo ukichongwa vizuri. Mungu hataki ibada ya sanamu, watu wafundishwe kupitia ibada ya sanamu. Na kitendo hicho ndicho kilichofanya katika hii sura ya 9 Mungu ainue nguvu inayopingana na utaratibu huo wa ibada ya sanamu ambao Mungu aliona kwamba unaenda kuwakandamiza watu wake na kuwapotosha zaidi. Na badala yake Habakuki anachagua kwenye ile fungu la 20 anasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Kwamba Bwana akiwa ndani ya hekalu lake, watu wanapaswa kumwendea kwa ibada. Na unajua yeye ameahidi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 18, ukisoma fungu la 19 na 10 na fungu la 20 anasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lake, yeye naye anakuwepo katikati yao. Sema tu sasa kwa sababu ya dhambi hatuwezi kumuona, lakini Mungu anakuwa katikati yetu. Kilichotutenga naye ni maovu yetu. Kisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 59 hasa lile fungu la pili anasema ya kwamba maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Na hatumuoni tu kwa sababu ya dhambi zetu, lakini watu wanapokuwa ndani ya hekalu lake wanapaswa kuwa na hisia za kwamba Mungu yupo katikati yao. Na Mungu anakuwa katikati ya watu wake wanapokusanyika kwa ajili ya ibada. Haihitajiki tena kuweka ibada ya kuona kwa macho, aidha kupitia sanamu kama mwalimu wa kumuonyesha Yesu Kristo na kadhalika. Hivyo vitu Mungu alivipinga tangu zamani, na kupitia manabii wake amekataa mpango huo. Na watu hawa Biblia inasema ya kwamba hawakutubia tu hiyo. Nasema ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 115, Zaburi ya 115 na lile fungu la 4 ukaendelea kidogo. Zaburi ya 115 ukaanzia fungu la 4, anaendelea kusemea hizi sanamu kwamba si vitu vinavyopaswa kuendekezwa. Sema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, na zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Na fungu la 8 anasema wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Kwa nini sanamu inakatazwa? Ni kwa sababu ukiamua kuitumainia au ukaitengeneza kwa kusudi hilo la ibada, anasema utafanana nazo. Kama zilivyo na masikio hazisikii, utakuwa na masikio na wewe husikii. Kama zilivyo na midomo hazisemi, utakuwa na midomo lakini hutasema. Hutasema neno la Mungu, utasema mapotofu na mapokeo yaliyokusudiwa na moyo wako na shetani mwenyewe. Wala hawa watu hawakutubia uuaji wao. Ilikuwa inapasa sasa ifike mahala watu wao hawa walioishi katika zama hizi za giza watubu kwa ajili ya mateso walioyafanya. Kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 7:25, watakatifu waliteswa wakauawa, lakini hakuna toba yoyote iliyofanyika. Badala yake inaendelezwa na mipango ya kuiendeleza ndiyo inayoendekezwa. Lakini pia uchawi wao na uasherati wao na hata hawakutubia wasisujudie mashetani. Wasisujudie mashetani. Kitu ambacho Mungu alitaka watubu, lakini hawakufanya hivyo. Bado ndivyo ustawi wa ibada za sanamu na kutengeneza mfumo mbaya unaoitwa Babeli unaendelea kukuzwa. Maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18, tunapomalizia ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukisoma hii sura ya 18 utaona malaika anatoka mbinguni. Anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwamba kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Uchawi badala ya kutubiwa umeendelezwa. Uasherati kwa maana ya upotovu wa neno la Mungu umeendelezwa, na mambo mengine, hata ibada kwa mashetani yenyewe imeendelezwa. Maana Babeli imeanguka baada ya watu kuachana neno la Mungu. Babeli mfumo umeanguka ambao wa kiibada ambao umekuwa ni maskani ya mashetani. Lakini pia hata wivi wao hawakuhutubia, ulaghai na vitu vingine vinavyotumia jina la dini kulaghai. Leo utaona watu wamezuka wengi wanaojiita mitume, wanaojiita wachungaji, lakini walaghai, watu ambao wanakwenda huku na kule wakitumia vazi la kidini kufanya biashara haramu, vazi la kidini kufanya matendo maovu, mambo ambayo hata ukiyasikia yanatisha. Lakini lengo la Mungu kupitia neno lake, onyo lake katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 9 ni kwamba wanadamu waone ya kwamba hayo walioyatengeneza hayataki, warudi wafate Biblia, watubu, waachane na dhambi, wamwabudu Mungu katika roho na kweli kwa ajili ya wokovu wao na watu wanaowahubiri. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Tunapomaliza sura hii ya 9, tuelewe ya kwamba Mungu anatamani wale wanaotamani kumwabudu awafiekee njia wa muabudu, hata kama ni mmoja duniani, na wale wanaopotea pia yuko tayari kuwapa nguvu za kupotea, maana ni uchaguzi wao. Tunapofika mwisho wa somo letu la leo, nikualike tena tuombe. Baba mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia ya kujifunza neno lako takatifu. Tunaomba neno lako liendelee kuwa chemichemi ya uzima ndani yetu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, tusaidie kujifunza, hasa kwa kuwa haya yametukia na yako katika historia. Tufuatilie ili tujue ukweli wako. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amen.